Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassani Abbas amewataka waongoza watalii nchini kuwa mabalozi wazuri wa utalii kwa kufanya kazi yao kwa ubora na uadilifu. Dr. Abbas ametoa kauli hiyo wakati akifunga semina ya siku 3 kwa waongoza watalii jijini Arusha iliyoandaliwa na Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA, ambapo ameeleza kuwa waongoza utalii wakifanya kazi yao vizuri, utalii utaendelea kufanya vizuri nchini na kwamba wao ndio mabalozi namba 1 wa sekta ya utalii hapa nchini Tanzania.
Jambo la kwanza, ndugu zangu tour guide wenzangu, ni kuhakikisha tunafanya kitu tunaita conservation, uhifadhi. Lazima sote, nini mabalozi, si ndio? Msio mabalozi tu wa kupeleka watalii, muwe mabalozi eneo hili la kwanza ambalo sisi katika siku zijazo viongozi wenu tutaendeleza juhudi tulizozikuta za viongozi kuhakikisha tunafanya uhifadhi. Kwa sisi viongozi wenu, na naomba huu uwe mtazamo na muongozo kwenu pia, tutahifadhi kwa nguvu zote. Naomba sana tushirikiane kwenye hilo. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambayo itakuwa nguzo kubwa sana ambayo sisi tumesisitiza ni kwamba lazima tutangaze vivutio vyetu. Hii tumeita ile ni conservation, hii ya pili ni promotion. Mtazamo mkubwa sana ujao tutaendeleza tulipofikia kwa kasi zaidi ni kuhakikisha si tu tunahifadhi. Haitoshi kuwa na wanyama wengi, si ndio? Haitoshi wa misitu, maporomoko, vivutio vingi sana ambao Mwenyezi Mungu ametubariki sisi wa Tanzania. Havitoshi kuwepo pale, tukavihifadhi vikakaa. Biashara sasa, fedha sasa na maisha yapo kwenye hii hatua ya pili. Kwa lazima tuungane pamoja kufanya utangazaji wa utalii wetu kwa nguvu zote na tumfikie mtu yoyote duniani kwa gharama yoyote. Hivyo ndivyo ambavyo ninyi mabalozi wetu mnaweza kusurvive.
Sanjari na hayo, Dr. Hassani Abbas ameeleza kuwa kupitia filamu ya Royal Tour iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan imewafikia mamilioni ya watu kote duniani na pia imechangia ongezeko la watalii Tanzania na kuongeza pato la taifa kutoka trilioni 3.1 hadi kufikia trilioni 5 hivi sasa.
Watalii wanazidi kuongezeka nchini. Tumeshaiambia dunia. Juzi kwenye presi yangu pale Dodoma nimesema jambo kubwa, faida ya kwanza kubwa ya Royal Tour, tumejipeleka duniani na kuambia watu wa dunia tupo, wa Tanzania tupo, mtuangalie kwa jicho la huruma, kwa jicho la huruma, sio la husda. Na dunia inasema kweli. Royal Tour is a package, sio filamu tu. Wengi bana filamu ile ya Royal Tour na nini. Royal Tour ni a complete package ya kuitangaza Tanzania. Tumeona rais kaigiza, nimesema Kreta, kaenda Serengeti, kaenda wapi, Zanzibar, karudi, kaenda Bagamoyo. Tumeitangaza nchi. Lakini nipo hapa ndugu zangu mabalozi, tour guide, kuwathibitishia tukio alilofanya Mheshimiwa Rais wetu litadumu miaka 100 200 ijayo.
Naye mwakilishi wa waongoza utalii nchini Bwana Redas Michael Laizer ameipongeza serikali kutokana na mafunzo hayo yaliyoendeshwa na Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA na kusema kuwa wameweza kujengewa uwezo mzuri katika kutoa huduma bora za kiutalii kwa watalii, lakini vile vile pia ameeleza changamoto kadha wa kadha zinazowakabili waongoza utalii.
Tunashukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA kwa kutoa na kujali na kutupatia nafasi hii ya kushiriki semina maalum ya waongoza utalii kwa muda wa siku 4, ikiwa na maana kuanzia tarehe 27 mpaka siku ya leo ya kuhitimisha. Ndugu mgeni rasmi, waongoza watalii wengi hawana mikataba rasmi ama ajira za kudumu. Hivyo tunaomba utusaidie kipindi hiki kuweza kupata mikataba inayotambuliwa kisheria. Ili hii ni kupanga na kutambua rasmi umuhimu wa huduma zinazotolewa na waongoza watalii na kuweka viwango maalum vya malipo ya mishahara, yani salary scales, na ikizingatiwa kwamba wadau hawa ni muhimu na wachangiaji katika asilimia kubwa la pato la taifa. 2. Maslahi ya mwongoza utalii. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba usimamie utekelezaji wa sheria kama ilivyoainishwa kwenye GN ya serikali ya mwaka 2008, kiwango kisio chini ya dola 50 kwa siku kwa kila mwongoza watalii awapo hifadhini safarini.
Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Onesimo Mbise wa Mwananchi Digital.